Serikali yaombwa kuwasaidia wananchi wanaochonga barabara ya kilomita 10. Hii ni COK TV, mimi ni Kalisti Damian Masalu. Serikali imeombwa kuunga mkono juhudi za wananchi wa kijiji cha Makotea katika wilaya ya Ikungi wanaochonga barabara ya kilomita 10 kukatiza mlimani ili kurahisisha usafiri wa wajawazito na wagonjwa kupelekwa hospitali za Makiungu na Singida mjini pamoja na biashara ya mazao. Katika mlima wa Makotea Ikungi mkoani Singida, viongozi na wananchi wameunganisha nguvu kuchonga barabara ili kuondoa adha ya usafiri na usafirishaji iliyodumu kwa miaka mingi kwa kulazimika kuzunguka umbali mrefu kwenda makao makuu ya wilaya ya mkoa kufuata huduma mbalimbali.
Yungu kwenda Siuyu, mara nyingine tunazunguka Mgori. Barabara hizo tunaenda kwa usafiri wa usiopungua bodaboda 20,000. Mpaka hadi sasa hii barabara tukifanikiwa tutakuwa tunatumia shilingi 7,000.
Kutoka Siuyu kwenda Makotea kwa sasa wanatumia kama kilomita 32, lakini ukipita hapa ni kilomita 9 tu kutoka makao makuu.
Urahisi wa kufika mapema kuliko ile mzunguko, mtu anaweza kafia njiani akiwa mgonjwa amezidiwa, akiwa mama mjamzito, wengine wanajifungua njiani huko mlimani.
Kutokana na uzito wa kazi hii ambayo huchukua zaidi ya masaa 6 kila siku, wananchi hao wanalazimika kujipikia chakula hapo hapo mlimani ili kuweza kuendelea na zoezi.
Tumeamua kuja kupikia huku akina mama. Sasa hivi ugali unapikwa hapa na tunalia hapa hapa. Sio kana kwamba ni siku ya leo tu, ni kila siku tunapokuja kwenye mradi huu tunakula huku. Na tunafanya kazi kuanzia muda wa saa 1 mpaka saa 7.
Tunapikia wananchi wanapokuja kufanya kazi, maana wanatoka asubuhi bila kula. Kwa hiyo tunakuja kupika kwa sababu wakifanya kazi hii unavyoiona ni ngumu, ya kubeba mawe, ya kuchimba mawe.
Ombi ni kwa serikali kuunga mkono juhudi zao kwa kupeleka vifaa vya kisasa kusaidia kuchonga barabara hiyo katika maeneo korofi na kuvunja miamba iliyoshindikana kutokana na zana duni wanazotumia.
Ni mazito kwa nguvu zetu, tunaenda kufikia mwisho, kwa kweli tunashindwa. Kwa hiyo nina imani ya kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu yenye kuwajali wananchi. Kwa tunaomba nguvu zao.
Waomba watupe msaada kwa greda ili watusaidie barabara yetu iweze kutusaidia. Tutakuwa tunapitisha mazao yetu. Sisi ni wakulima, sisi bado tunalima, tunasafirisha, lakini tunashindwa kutokana na barabara yetu.
Atuone huruma. Tunapatwa na machungu mengi, tunapatwa na maradhi, watoto wana homa, tunashindwa kuwapeleka nao. Yani kuna uwezekano wa kutoka hapa kwa miguu kwa urahisi wa njia hii kumfikisha mtoto hospitali.
Hata hivyo, kwa njia ya simu, meneja wa wakala wa barabara mjini na vijijini TARURA wilaya ya Ikungi Ali Mimbe anasema wanaangalia namna ya kuisajili barabara hiyo na kuanza kuihudumia.
Tutafika watakavyokuwa wamefungua wao. Baada ya hapo tuone na kizi, tutaangalia namna ya kuisajili na kuendelea kuiombea bajeti kwa ajili ya kuiboresha zaidi, kwa sababu tunajua matengenezo yao hawezi yakawa yanakidhi.
Kijiji cha Makotea kilichopo kwenye mwambao wa bonde la Ufa wilaya ya Ikungi mkoani Singida kilianzishwa mwaka 1999 na kina zaidi ya wakazi 2200 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022.